Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Samahatu Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago, mgeni wetu Sheikh Balilusa kutoka Shinyanga, mgeni wetu huyu, mashekhe wote mlioko juu ya jukwaa kuu, masatidha wa Kiislamu mlioko hapa, wazee na wenyeji wetu wa hadhara hii na wenzangu wote tuliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhara yetu ni ya kuzungumza historia na mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenyewe wa kuongea wapo, lakini wakataka na mimi nisimame angalau kidogo kueleza mawili matatu kuhusu hadhara hii. Ndugu zangu, hadhara ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walioweka hizi hadhara makusudio yao makubwa ni ili tukumbushane ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wajibu wake, wajibu wetu kwake ni kufanya nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaeleza kiwango tu cha akili za kibinadamu, lakini anayemjua zaidi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu mtume ni zaidi ya akili zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya akili zetu, ni mwanadamu lakini ni zaidi ya akili za wanadamu. Mtume ni zaidi ya elimu za wanadamu. Na nukuta hiyo nitamuomba ndugu yangu Sheikh Yusufu, yeye ana uwezo wa kuogelea bahari hiyo, kwamba mtume ni zaidi ya elimu za wanadamu. Nitazungumza kwa nukta kidogo sana tu. Mtume ni akili, ni zaidi ya akili za wanadamu. Nilisikia vijana wetu wakisoma hapa maneno ya Al-Habib Sayyid Ali bin Muhammad Al-Habshi radhiyallahu anhu yanayosema Fasubhana alladhi abraza ish min hadrati limtinani ma ya'jizu an wasfihi lisan wa yaharu fi ta'aquli maanihi aljanan. Maneno yanasema ametakata na mapungufu yule ambaye amedhihirisha kutoka katika hadhara ya ihsan, amedhihirisha kutoka katika hadhara ya kuneemesha, ma ya'jizu an wasfihi lisan, kile ambacho ulimi unashindwa kukisifia, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ulimi unaoweza kumueleza Mtume Muhammad kama alivyo. Ndivyo anavyosema Said Ali bin Muhammad al-Habshi, ma ya'jizu an wasfihi lisan wa yaharu fi ta'aquli maanihi aljanan, na moyo unatoshewa kueleza maana ya Mtume Muhammad, moyo unashindwa. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kufahamu hakika yake, hatuwezi tukamsifia tukamaliza sifa zake. Kama yule bwana mkubwa mwingine aliyesemaje? Alisema ara kulla madhi linnabii muqassira wa in balagha almuthni alayhi wa akthara. Subhanallah, sallu ala nabi. Idha Allahu athna, naam, subhana. Idha Allahu athna billadhi huwa ahlu, ikiwa Mwenyezi Mungu kamsifia mtume kwa sifa ambayo yeye anahusika nazo, fama miqdaru ma yamdahu alwara, atasifiaje binadamu? Tuko wote ndugu zangu, ikiwa Mwenyezi Mungu kampa mtume sifa ambazo ni sifa zake yeye, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina ish raufur rahim. Hiyo si Qur'ani? Hiyo si Qur'ani? Mungu asema mtume ni raufur rahim. Sasa wewe wataka kujifaragua usemeje? Sallu ala nabi. Huyu ndiye Mtume Muhammad na ni mtume wetu sisi. Ya bakhtana, ya bakhtana, ni mtume wetu sisi. Imamu Busiri, kaifa yudriku naam, kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bil hulum. Imam Busiri naye asema, vipi watajua hakika ya mtume watu waliolala ambao wametosheka na mtume kwa ndoto? Vipi watajua hakika yake? Annasu niyamu idha matu ntabahu, watu wamelala wote kabisa, wote watu wamelala mpaka wakiamka ndio wakifa ndio wanaamka kwamba ele, kumbe mambo ni haya. Kwa hiyo kama tumelala wote tutafahamuje? Imam Busiri anasema tutafahamuje hakika ya mtume? Hatuwezi kufahamu. Kwa hiyo tunafanya bidii katika hizi hadhara kiasi ambacho tunachoweza kumwelezea tu mtume, lakini hatutofika mwisho. Anayemjua zaidi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
aliyemuumba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mnukuu as-sahabiyul jalil, sahaba nkitamka habari zake nadhani mashehe watakumbuka, shamsahau. Anayesema alishuka kwa Mtume, Jibril alishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba yule Shekhe Yusufu, yule sahaba alikuwa anafanana fanana sana Mtume, nani ule wa maeneo haya ya haya, kama nitamkumbuka haya nitasema, kama sikumkumbuka lakini mashehe wanafahamu. Anasema habata Jibrailu ala nabii sallallahu alayhi wasallam waqal ya Muhammad rabbuka yuqri'uka salama wa yaqul in kuntu ittakhadhtu Ibrahima khalila faqad ittakhadhtuka habiba wama khalaqtu khalqan akrama alayya minka wa inni khalaqtu ad-dunya wa ahlaha liu'arrifahum karamataka wa manzilataka indi walaulaka ma khalaqtu ad-dunya. Ule sahaba anasema kwamba alishuka Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, bwana wako anakutolea salamu na anasema kama yeye Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahimu ni Khalil, basi amekufanya wewe ni Habiba. Wewe ni Habiba. Nimemkumbuka bwana Salmanul Farsi. Salmanul Farsi ndiye anasema maneno haya. Asema Jibril ameshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume kwamba Mwenyezi Mungu bwana anakutolea salamu na anasema kama yeye amemfanya Ibrahim ni Khalil, basi wewe ni Habib. Khalil ni yule rafiki wa ndani kweli kweli, ndiye Khalil. Lakini kama Ibrahimu ni Khalil, wewe ni Habib, mpenzi. Wote tunapambanua baina ya rafiki na mpenzi. Anapofika mpenzi, Khalil hafiki. Mzee Salamani au sio bwana? Kweli. Kweli. Habib kuna mahali anafika, Khalil hafiki. Sasa Mungu amwambie Mtume kwamba bwana, amwambia Jibril, mwambie yule bwana, mimi bwana kama nimemfanya Ibrahimu ni Khalil, yeye ni Habib, ni mpenzi, na mimi nimeumba ulimwengu na watu wake ili tu niwafahamishe wewe nani, cheo chako kwangu ni kipi. Lakini mwisho, laulaka lama khalaqtu dunia. Kama ni shiriki, unamkosoa nani hapo? Na mkosoa Mungu. Na yule sahaba aliyepokea haya maneno Salmanul Farsi asema hivyo bana, laulaka ma khalaqtu dunia. Mungu asema kama si wewe Muhammad nisingeliumba dunia. Kweli tutamfahamu ipasavyo huyo? Sallu ala nabi. Kwa hiyo hadhara zetu ziko hivyo jamani, na ni muhimu sana maelezo kama haya kuelezwa mara kwa mara, kwa sababu ulimwengu sasa ni ulimwengu ambayo maarufu fihi ish munkara wa munkaru. Sheikh Yusufu, kwa kiwango hichi nitakuwa nimetia amri yako. Niombe niishie hapa, Juu ya mengi utakaotuambia, lakini mtume ni zaidi ya elimu za wanadamu, usitusahau.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara.